Sijui kama ni wazazi wangapi wanasali pamoja na watoto wao, licha ya hapa kanisani, nyumbani. Je, umeshawahi kusali na mtoto wako? Umeshawahi kumfundisha mtoto wako kusali? Watoto wengine wanakuja kufundishwa hata kwa jina la Baba wanapokuja kwa ajili ya matayarisho ya komunyo ya kwanza. Hii ni mbaya sana. Yaani awe anajua tayari toka nyumbani hata kabla ya komunyo ya kwanza, hata kufanya ishara ya msalaba, lakini na sala nyingine pia. Wazazi mwafundishe na walezi mwafundishe watoto wenu waweze kujua kusali. Kwa hiyo msali pamoja nao nyumbani. Sijui ni wazazi au walezi wangapi wanasali pamoja na watoto wao kubariki chakula. Au ukishanawa tayari moja kwa moja yaani kuna watu wengi hawabariki chakula. Kwa hiyo mwafundishe watoto kabla hujala lazima kumuomba Mungu, kusali Mungu aweze kubariki pamoja na chakula tunachokula kitusitawishe kimwili. Kama tunavyosali hapa kanisani kabla ya kukomunika, ili chakula tutakachopokea cha kiroho kitusaidie, kitusitawi kiroho. Na hivyo hata nyumbani tunapokula chakula cha mwili lazima tukibariki, tumuombe Mungu ili chakula hicho tunachokula kiweze kutusitawisha kimwili, tuweze kuwa na afya njema. Kwa hiyo wazazi, msali pamoja na watoto wenu hata kubariki chakula, lakini pamoja na sala nyingine. Mwafundishe watoto waweze kukua kiimani.